Bila kumsahau Bonto Shine Studio, Mpinga Boy kutoka Swahilini Kalavati, Joshua Studio kutoka ndani ya Kijenge Chini, Ize DJ kutoka ndani ya The Industry, Ize DJ kutoka ndani ya The Good Family Production, bila kumsahau Young DJs kutoka ndani ya The Industry Movies Quality na wakali wengine wengi sana. Leo tuko na mkali unaweza kumuita Bwana Gu Junpyo. Uchali basi katika picha hii wanamuita Lee Mi-ho, au sio bwana? Mambo hayo. Ni mwanamuziki basi hutumia muda wake vizuri ili kuweza kufanya kazi yake kwa ufasaha wa hali ya juu. Yaani muda wote hupenda kuwa peke yake. Wakati anafikiria basi unakuta peni iko mbali. Ni mtu ambaye anatumia akili nyingi sana katika mambo yake. Wanamuita mkali Bwana Gu Junpyo. Minda fulani hivi akionekana piga piga gitari, sio yote na mambo kama hayo. Mziki lazima utafute, au sio bwana? Mziki unautafuta, sio mziki unakutafuta. Hapana. Piga piga gitaa nini? Akaona ipandi mwanaume. Jisikia tu kuchoka choka. Lakini basi katika nyumba hii basi haishi peke yake, anaishi na huyu jamaa hapa. Ni chali yake.
왜?
Ase wewe, kwani unataka kufikiria kuhusiana na nyimbo yoyote wewe?
그니까 짜샤. 너도 이 사랑이를
Lazima kwanza uingie katika upendo. Msanii lazima uwe na hisia nzito.
갔다 온다.
Ase nahitaji kutoka, sina muda.
이번 주 중에는 타이틀곡 나와야 되거든?
Kwani unakuwa dhaifu kwenye nyimbo kama hizi?
그러니까 나간다고.
Ase nahitaji kutoka bwana, nimekwisha kukuambia. Huyu mkali unaweza kumuita Bwana Gu Junpyo. So mchezo. Tulikuwa naye katika picha nyingi sana. Boys of a Flower, City Hunter, Haze na hapa ni nyingine inaitwa Love at the First Line. Basi bwana anakaga na mbwa wake unaweza kumuita Brown, na huyu ndo Brown mwenyewe. Bonge moja ya dogi mtu wangu. Achana na huku kwetu hao. Ndio sijui kina Maria, sijui kina nani.
It's for you.
Yeah. Tunatoka kule tunakuja katika upande wa pili pale migration. Tukutana binti moja.
你好，
Hai, tafadhali ningependa kama ungeweza kuniangalizia hii.
客人姓名，
Anasema huyu jina lake ni mgeni, jina lake ni Linglingi.
你要去机场？
Kwa sasa unaenda airport, tafadhali unaweza kuitia taxi.
不要了，我想寄存一下，
Anasema pana, nashukuru, niko na mizigo yangu hapa.
谢谢。
Basi bwana, asante sana. Ni binti moja bomba kinyama, wanamuita Lingling. Lakini binti kabla kwenda basi airport, aha, alipita katika eneo fulani apiga piga selfies. Unajua tena hizo ni iPhone babako. Achana na wenye vinokia Nokia, basi hizo huduma kwa zinakuwa so poa kabisa. Binti alipiga selfie kwa maana basi ni na mandhari nzuri, ina harufu nzuri, upepo mwanana. Lakini pia basi wakati huo jamaa naye mwenyewe alikuwa anakuja katika upande huu, iPhone ya babangu. Binti anapiga selfie nini? Waliangalia kama kuna yoyote basi atangeweza kumpiga picha, lakini hakuna yoyote. Lakini pindi anapogeuza macho yake kwa mbali sana anamuona jamaa, ilibidi amkimbilie. Lakini tunatoka kule tunakuja hadi katika upande wa pili nyumbani huku. Asemi ni opa yuko wapi?
나갔어.
Ametoka.
뭘 입고?
Amevaaje?
뭐 이분
Anasema yuko tu kawaida.
그러니까
Lakini kwa nini watu waendelea kucomment kwenye mitandao namna hii?
이상한 사진 찍.
Hebu acha tuone ni nani hasa ambaye atapostiwa kwenye internet kwa wakati huu. Basi bwana, binti unaweza kumuita Lingling. Mtoto wa kike alitoka hadi katika upande wa pili barabarani. Anasema samahani, tafadhali unaweza kunipiga picha moja?
可以帮我拍张照？
Jamaa anaficha sura.
Photo, please.
Tafadhali sana.
아,
Anasema sasa ni hatari, mwanamke amewezaje kunitambua wakati nimeweza kuficha sura yangu vizuri?
I'm sorry.
Anasema samahani.
No.
Hapana. No.
No.
Hiyo ni hapana. Au sio bwana? Binti akashangaa jamaa vipi sasa?
오케이.
Okay basi poa. Akaika pozi. Sasa hajamuelewa binti. Basi sawa.
알았다.
Akaona ngoja nivue. Na aka kasweta.
플리 플리.
Haraka tafadhali. Yee.
아.
Hili ni tatizo lingine sasa. Basi bwana kavua hadi na miwani mtu wangu. Tengeneza tengenezea nini? Na kapozi. Kapozi kidogo hapo hapo.
Me.
Binti anamwambia so wewe bwana ni mimi.
Hey, I want my photo. Kule nimekwisha kupiga nyingi sana, sasa hiyo sio mbaya kama na utanipiga. Basi bwana jamaa ndo ameweza kumuelewa binti, basi sio kesi. Akaamua mpige picha. Akampatia simu mtu wangu.
1, 2, 3.
Basi bwana jamaa akampiga picha.
One more.
Binti anasema one more.
브라운?
Moja zaidi na mbwa Brown.
우리 브라운 그런 게 아니고.
Asa Brown hawezi kukubali bwana. Hawezi kukubali. Hi Brown, mimi naitwa Ling Ling, vizuri sana kukutana nawe, tafadhali tunaweza kupiga picha moja. Binti anajaribu kumshawishi mbwa.
1.
1, 2, 3. Yeah. Basi bwana kampiga picha. Lakini basi cheki mambo jinsi yanavyokuwa. Wow. Binti wakati yuko na mbwa, basi jamaa mawazo yake yanaenda mbali sana.
너의 눈에 빛난
Asema pindi jua linapowaka juu yako wewe,
가슴 깊이 울리는
sauti yako inaingia ndani kabisa moyo wangu mimi. Brown akatoka na kimbia, lakini wakati binti anakimbia aliweza kuangusha kimdoli kimoja kidogo kabisa.
아무리 멀리 그대가
Lakini jamaa anasema nitakuita kwa sauti, haijalishi utakuwa mbali kiasi gani, kwa sababu basi hichi ndicho kilichoweza kuugusa moyo wangu.
내 마음이 닳도록.
Binti alikimbia mbali sana, mbwa unaweza kumuita Brownie. Muona mbwa mambele men. Mbwa ni ishara ndio amefunga skafu, achana huku kwetu mtu wangu, ukizunguka hapo nyuma ya nyumba habari nyingine. Basi bwana jamaa hupiga nyimbo yake katika hisia ya hali ya juu. Ndio maana utafuta sehemu iliyotulia sana ili kuweza kuifanya kazi yake kwa ufasaha. Binti wakati anarudi basi anamkuta jamaa ameingia ndani kabisa kimawazo, piga nyimbo moja safi. Yeah. This song is special for special person. Hakika nakwambia, achana lile la watu wote, lisingeli hata ndo ukipiga linachezeka mzee. Hii ni nyimbo maalum na upigwa sehemu maalum na ni kwa watu maalum, au sio bwana? Binti mwenyewe nyimbo hii basi iliweza kumvutia sana, akajikuta tu anazidi kumsikiliza jamaa. Jomba ni fundi, sio mchezo. Japo sio kuimba kwa kupitia mdomo, anaimba kwa kupitia gitaa na piano, au sio bwana? Kamaliza. Binti alivutiwa sana. Jamaa wakati anageuka basi anakutana uso kwa uso na mtoto wa kike. Binti unaweza kumuita Ling Ling. Cheki mambo. Jamaa alisogea.
I
Anasema mimi ndo nimetengeneza hii nyimbo.
to you.
Binti ikabidi asogee.
Are you a musician?
Are you musician? Wewe ni mwanamuziki? Jamaa anasema ndio.
Lovely melody.
Ni kweli kabisa nimependa hii nyimbo. Basi bwana, mimi nahitaji kwenda. Pale pale bibi ya simu yake iliingiza message.
你在
Vipi huko airport?
라인?
Vipi unatumia line?
You too?
Vipi wewe? Basi bwana kamwonyesha kuwa naye anatumia line. Line ni mtandao kama Facebook.
没有。
Wanaita line friends. Au sio bwana? Kama utumii uko nyuma sana mtu wangu. Binti akachukua simu ya jamaa. Basi bwana kaandika jina lake pale Ling Ling. Nishakwambia kama Facebook mtu wangu, jinsi unavyosearch jina lako basi pale account yako inakuja. Kumuonyesha, jamaa alicheka sana, ndio hivi. Cheki mambo. Basi ndio ukawa mwanzo wa wawili hawa. Kila mmoja pindi alipokutana mwenzake basi alikuwa katika hali ya furaha. Binti alikuwa ni mwenye furaha, lakini pia mkali naye mwenyewe alivutiwa sana na binti wanaweza kumuita Ling Ling. Binti Alichukua taxi na kuweza kuelekea ndani ya airport akiwa anarudi kwao ndani ya Hong Kong, China. Lakini basi akiwa kwenye gari anapata message. Tuma message ya kimdoli chake.
Hey, you're Connie.
Anamwambia, "Hey, you are Connie." Binti kweli anajisearch.
我的 U 盘
Mdoli wangu. Lakini basi katika upande wa pili jamaa aliweza kumuona mdoli huyu mkali, unaweza kumuita Bwana Guju Mpyo. Lakini pia basi aliweza kumgeuza kwa nyuma, alikuta imeandikwa Linglingi. Aliuliza Linglingi. Ya! Mambo hayo. Twende sambamba. Sure boy mzigoni Alex DJs kama kawa. Binti anajiuliza sasa ni kipi hasa ambacho nitaweza kukifanya.
很重要的。
Nafikiri kabisa hicho kimdoli ni kitu muhimu sana kwangu. Lakini wakati huo jamaa yuko barabarani, ni wapi sasa sijui anamfuata binti, bado sijaelewa sawa sawa. Nikwambie twende sambamba. Huu ni mfululizo mzima burudani mzee baba. Watu lazima wazime fegi. Basi bwana, kwa majamaa zangu hawa ndio walikuwa wanapiga piga diko. Anasema lakini kwa nini mwanamke asingekuja kuchukua mdoli wake mwenyewe mpaka kaka mpelekee mpaka airport?
다가 할 짓이야?
나?
뭐?
그 녀석 심장이 쿵쿵 뛰는 거.
Anasema huwezi jua bwana anajisikiaje. Kwa maana alikuwa yuko faster sana.
그런 거 아니야?
Labda ameweza kupata hisia. Hisia?
진짜.
Hisia gani?
아,
Anasema labda miniompa ameweza kumpenda binti kwa mara ya kwanza.
했다는 거야?
그러면 안 돼?
Anasema sifikiri kama itakuwa hivyo bwana, haiwezekani.
근데 받은 사랑이 어딨어?
Anasema ndio. Sasa kwa nini hata mimi mwenyewe niliweza kuona kwa mara ya kwanza?
참.
Kwani mara ya kwanza uliweza kuniona ni kipi hasa ambacho kilitokea? Jamaa anajaribu kutupatupa swaga.
그냥 스타일이 딱이다 싶.
Mambo hayo.
내가 너 뽑았잖아.
Anasema lakini mimi ndo nilikuwa pekee niliweza kukuchagua wewe bwana. Tunatoka kule tunakuja hadi katika upande wa pili. Tunakutana binti mrembo unaweza kumuita Lingling. Wakati basi amesimama zake hapa. Anawaza. Cheki mambo hayo. So mchezo. Binti mmoja bomba kinyama. Yuko na mdoli wake lakini mmoja tayari amekwisha kumwangusha, lakini wakati huo jamaa yuko njiani. Ni mchaka mchaka, hakika nakwambia ni mdoli tu ameletwa hapa, hakuna kingine. Yomba yuko spidi. Tafuta mtoto wa kike kabla hajaweza kukwea pipa. Fika amechoka kinyama, lakini pindi anapotupa macho mbele anamwona binti anaweza kumuita Lingling. Binti anageuka uso kwa uso na mkali unaweza kumuita Bwana Lee Min-ho. Ya. Huyu hapa mwanaume. Au sio bwana? Ni mdoli tu ameleta, hakuna kingine, mimi mwenyewe ni shahidi, au sio? Ni noma jo. Ni kisanga. Asikwambia mtu alirudisha mdoli wake. Mrudishia binti mdoli huyu. Ya. Asema Koni, samahani sana kwa kuweza kukupoteza wewe.
对不起，多亏了他，
Shukrani za pekee sana kwa jamaa basi, kwa maana vinginevyo basi ingekuwa ni tatizo.
就糟了。
Jamaa alitoka pale hapo akaja katika upande wa pili huku nje amekaa pata pata maji na mbwa anaweza kumuita Brownie.
브라운.
Anasema Brownie, nafikiri kabisa makosa wewe ndio uliweza kuyafanya.
너가 오해 링링한
Nisingekuja kote kote kwa sababu tu nahitaji kumuona mwanamke.
그 US
Ni kwa ajili basi huyu mdoli ni kitu muhimu sana kwake.
그거 중국까지 가.
Vinginevyo basi tungeweza kumtumia mpaka China.
너도 알다시피
Kikweli kabisa mimi nachukia matatizo.
귀찮은 일이란
Nahitaji tu uweze kutambua hili.
너도 알지?
Tumeelewana? Umeelewa sasa?
아,
Umefanya vitu kwa ajili ya kuweza kuepuka matatizo. Ghafla message inaingia.
Thank you.
Message inasema thank you.
야,
Asema mwanamke amesema asante kwangu na kwako pia bwana.
답장할까?
Sasa ni kipi hasa ambacho mimi nitajibu? Mambo hayo.
아니다.
Jamaa anajiuliza nijibu nini?
얘기나. 답장을 해야
Asa niambie basi cha kujibu chali yangu.
있는데? 오케이.
Okay.
서비스.
Bwana bora ajibu. Kaingia kwenye emoji. Wow. Hey, wewe yuko wapi? Yuko wapi? Basi bwana.
브라운.
Asa Brown umeniogopesha kinyama yani.
놀랬잖아.
깜짝 놀.
Unakopesha unataka mimi nife nini? Sasa kuja kuangalia, anajiuliza ni nini, afu message imekwisha kufika upande wa pili, sikilizia.
I love you.
Message inasema I love you. Nakupenda. Cheki mambo. Utaki au? Unajiuliza sasa hii ni nini? Wakali wanakuambia utaki au ama haki ya Mungu inaenda kwa kichaa. Sikilizia mambo. Ni bonge la picha mzee mzima kutoka ndani ya mkono salama kabisa ya Sure Boy. Na hiyo ilikuwa ni katika sehemu ya kwanza kabisa katika picha safi kabisa ulikuwa unaita Love at the First Lady. Lakini mimi nikwambia usikose picha safi kabisa unaita Love Beyond. Tena ni Alex DJs kutoka ndani ya AJ Studio Kimandolu Tindigani. Sambamba zaidi na wakali wengi sana kutoka katika kona nyingi za Tanzania mzee mzima.